Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu Mbunge Mheshimiwa Doto Biteko, ukimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango katika siku hii muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nirejeshe kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi mwaka wa 2016 kwa malengo ya kuunganisha Watanzania na dini mbalimbali pamoja na viongozi wa mila, kuunga jitihada za serikali katika kudumisha amani ya nchi yetu, lakini nchi jirani na dunia kwa ujumla, ambapo leo tunazungumzia siku ya amani na dunia pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani chini ya mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani ndugu yangu Shehe Daktari Musa Salum, tumefanya kazi ya kutafuta wafadhili wa kuchimba maji. Tumechimba maji visima 6 katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Simanjiro. Kijiji cha Orbili tumechimba maji, Mheshimiwa Waziri, na tumefunga mitambo ya sola. Wananchi katika kile kijiji wanaendelea kufaidi maji bila kutumia gharama za umeme na kadhalika. Lakini katika kijiji cha Nakweni, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, kwa kudhamini kwamba tumesajiliwa kusaidiana na serikali, tumechimba visima vya maji, Mheshimiwa, katika shule ya msingi ya Nakweni, na tumefunga mitambo ya sola na tumehakikisha kwamba watoto pale wanapata maji hata hivi tukiongea. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba tuna shukurani kubwa kwa serikali, kwa sababu kila jumuiya ya maridhiano tunachofanya, serikali inasimama pamoja na sisi. Katika mambo mengi ambayo tumefanya, serikali imeonyesha ushirikiano mkubwa, kuonyesha kwamba serikali inathamini shughuli za viongozi wa dini. Katika ujenzi wa ile zahanati pale, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umeme ulikuwa mbali sana kiasi kwamba zahanati ile isingekuwa na raha bila umeme, lakini kwa jitihada zako wewe kama waziri wa nishati ulitoa maelekezo, na ninaomba nikuhakikishie kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, umeme umefika sasa katika ile zahanati hivi tukiongea. Mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Shehe Daktari Musa Salum, ambaye Wamasai wamempa heshima ya kumuita Mzee Laiza, alifika mpaka wilaya hiyo ya Simanjiro na kuhakikisha mradi huu wa zahanati ambao unasimamiwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani kazi inafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi tunakushukuru kwa kazi hizo ambazo tunafanya pamoja na serikali, pamoja na kwamba zahanati hiyo haijafunguliwa, lakini nina uhakika kwa nguvu zako na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama, wiki mbili zijazo ukisema neno, hiyo zahanati inaweza ikaanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano tumekuwa karibu na watoto yatima katika kuwatembelea na kuwapa misaada mbalimbali, ni pamoja na kuwapa chakula, ni pamoja na kuwapa mavazi, kazi ambayo mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani na viongozi mbalimbali katika wilaya na mikoa tumeshirikiana kufanya kazi hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika uwanja huu ni wako, na mimi sina maneno mengi ya kusema kwa sababu kazi tuliyoitaka ifanywe kupitia kongamano hili la amani duniani katika siku ya amani duniani kama leo ni kuiombea nchi, na viongozi wa dini wamefanya kazi hiyo, wameiombea nchi, lakini pia wametoa nasaha zao mbalimbali. Kama inavyofahamika kwamba nchi yetu hivi karibuni imepitiwa na mabalaa na mitihani mbalimbali.
ya watu ambao wanatajwa wasiojulikanwa. Lakini mimi nasema kwamba hakuna wasiojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwajui sisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu wanajulikana. Kwa hiyo tulichofanya ni kumkabidhi Mungu kwa hao wasiojulikana kwetu, lakini wanajulikana kwake. Abadilishe basi hata mioyo yao, waache jambo hili ambalo la kuwatia hofu wa Tanzania, waache mambo haya mabaya ambayo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuwaombea. Ndio kazi ya manabii na mitume, ni kuwaombea watu watendao maovu. Kwa hiyo tumemkabidhi Mungu abadilishe mioyo yao, na nyinyi mtaona kwamba jambo hili litaisha mara moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza. Mwenyezi Mungu anasema walillahi junudu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ana majeshi mbinguni na ardhini. Wala ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anayejua majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia majeshi hayo Mwenyezi Mungu atatubadilishia amani ya nchi yetu itabaki kuwa ni yenye kuendelea, na yale yanayotupitia yote yatakoma mara moja, kwa sababu dini zetu zinahubiri amani, dini zetu zinatuelekeza. Nikisoma katika Waebrania 12 mstari wa 14, tunaona Masihi pale anasema ittabi'u salama ma'a al-jami' wal qadasata allati biduniha lan yara ahadu rabb. Hiyo ni Biblia ya Kiarabu. Tafsiri yake ni kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Lakini pia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi